Mkapa Foundation tumekuwa tunashirikiana nao kwenye vile vipaumbele vya serikali kwenye sekta ya afya. Hili ni jambo la kupigiwa mfano kwa kweli, kwa sababu kwenye vipaumbele vyetu ambavyo vipo kama vitano hivi hasa ndivyo ambavyo vimezungumzwa kwenye hii MOU ambayo tumeisaini hapa sasa hivi, na ndivyo ambavyo kwa kipindi kirefu tunafanya kazi pamoja na Mkapa Foundation kuhakikisha kwamba wanaiwezesha Wizara ya Afya na watendaji wake kuperform na kufikia malengo ambayo tumeweza kujipangia katika mipango yetu. Upande wa human resource, kama ambavyo amezungumza Dr. Ellen, wamekuwa tu sio kuwajengea uwezo wafanyakazi katika kada mbalimbali kwenye sekta ya afya, lakini pia kuajiri wafanyakazi ili kuweza kuziba pengo la uchache wa uhaba wa wafanyakazi kwenye vituo vya afya na mahospitali yetu. Kwa hili tunawashukuru sana. Kwa kweli kitendo hichi kimesaidia sana Wizara ya Afya, kimesaidia sana serikali na kimesaidia kuongeza performance ya vituo vyetu vya afya na hospitali, na pia kuleta matokeo chanya kwa wananchi ambao wanaenda kutafuta huduma kwenye hospitali zetu na vituo vya afya. Lakini pia tulizungumza kuna vipaumbele hivi vya kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kuhudumikia sekta ya afya kwa ujumla. Mkapa Foundation tumekuwa nao pamoja kwenye mambo mbalimbali kwenye kutengeneza mfuko wa huduma za afya Zanzibar, hususan kwenye technical part. Wamekuwa pamoja na watendaji ambao wapo kwenye mfuko mpaka hapa tulipofikia, ambayo tunakaribia kuanza kutoa huduma rasmi Oktoba, Mungu akitujalia. Kwa hiyo pia tunawashukuru kwenye hili na kwenye MOU pia miongoni mwa mambo ambayo yamezungumziwa ni hiyo kwamba Mkapa Foundation watakuwa na fanya kazi kwa pamoja na kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha kwamba sekta ya afya Zanzibar inapata fedha za kutosha.
Kwa hii ni kwa mara ya kwanza sasa ndio tuna sign MOU ambayo itaangalia support ya Mkapa Foundation katika sekta ya afya kwa upana zaidi. Na hii MOU ni ya miaka 3. Tunatambua kwamba kazi zilishaanza kabla, kwa hiyo hapa ni kama tuna officialize haya mashirikiano. Na sehemu kubwa ambazo tutasaidia kwa pamoja na serikali ikiwa mstari wa mbele zaidi ni katika reforms ya sekta ya afya, health sector reforms ambazo zinaendelea hapa nchini, na particularly eneo ambalo tutajikita zaidi kwenye masuala ya human resource for health, yani rasilimali watu wa sekta ya afya. Lakini pia tutasaidia kwenye kutoa ushauri na kujenga uwezo wa Wizara ya Afya katika masuala mazima ya uimarishaji wa mifumo ya sekta ya afya, Health Sector System Strengthening. Na hili ina maana itagusa kwenye maeneo ya miongozo, taratibu, mifumo ambayo itagusa kwa upana mzima wa mifumo ikiwemo Human Resource for Health na hasa kwenye swala la digital health na masuala ya leadership and governance na katika masuala ya health financing pia, hasa kwenye kutambua kwamba Zanzibar imepiga hatua katika kuhakikisha kwamba inaanzisha bima ya afya, na sisi tutakuwa pia ni mshiriki katika hizo nyanja. Pia tutaendelea kusaidia kuwa na different innovations, njia za ubunifu za kutatua changamoto za rasilimali watu, kwa maana ya kwamba kuwa kuna mifumo mizuri ya kuandaa budgets, kupanga watumishi, kuajiri watumishi, kuwasimamia waweze kufanya kazi kwa ufanisi na kwa tija, Na hata kuwahamasisha kuwa na motivation zaidi katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo machache ambayo tutashirikiana. Tunatambua kwamba Mkapa Foundation tulishiriki pia katika ile process iliyoongozwa na PDB, Presidential Delivery Bureau, katika kuleta mabadiliko ya sekta ya afya na kutoa matokeo ya haraka zaidi. Tulikuwa washiriki wakuu na tumeendelea kuwa washiriki wakuu. Kwa hiyo tunatoa ahadi kwamba bado pia tutashirikiana kuhakikisha kwamba zile result areas zilizotambulika zinafikiwa malengo yake kwa pamoja. Mwisho, tunakuja na utaalam na experience au technical support. We might be having the funding, we might not be having the funding, ambayo tunatambua funding hii kubwa inatoka from the wadau wa maendeleo, lakini tuko tayari kushirikiana na wizara kuandaa proposals za pamoja, kuweza kumobilize resources za pamoja, whether ni kutoka kwa development partners au pia hata kutoka serikalini kwenyewe.